Na wadau wa bandari katika kikao maalum na muhimu sana kwa mkoa wetu wa Mtwara. Mkutano ambao utakwenda kujadili hali halisi ya kuhuisha utendaji kazi wa bandari yetu ya Mtwara. Na awali ya yote itakuwa ni muhimu kwa niaba ya wananchi wa Mtwara kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji mkubwa wa maboresho katika bandari yetu ya Mtwara. Kama ilivyosemwa, bandari hii ni ya siku nyingi tangu mwaka 1950, na ulikuwa na uwezo, ulikuwa na kikomo cha takribani tani 400,000 kwa mwaka. Lakini tunapokaa hapa katika kikao hiki cha wadau leo, bandari imeimarishwa, shilingi bilioni 157.8 zimetumika pale. Uwezo wa bandari sasa hivi ni takriban tani milioni 1 kwa mwaka. Ni bandari ambayo ina kina cha kutosha cha maji cha asili kuwezesha meli kubwa na za kati kutia nanga, lakini vifaa vya kisasa vya kuhudumia mizigo. Ndio maana nasema kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara tuna kila sababu ya kushukuru serikali ya awamu ya 5 na 6 ambayo imetekeleza mradi huu na kukamilika. Na kwa muktadha huo, sisi watu wa Mtwara kwa kweli tunapaswa kuwa mkoa tajiri, kwa sababu serikali imewekeza sana katika miundombinu mbalimbali. Tunao uwanja wa ndege ambao unafanya kazi na unaendelea kuboreshwa, lakini tunaunganishwa kwa barabara na barabara kuu ni barabara ya lami. Tuko kwenye mkoa ambao usafiri na usafirishaji uko katika barabara za lami, kuna uwanja wa ndege mkubwa na kuna bandari kubwa. Mkoa huo haupaswi kuwa mkoa maskini. Na maudhui ya kikao hiki ni kuhakikisha kwamba bandari yetu ya Mtwara inatoa mchango unaostahili katika uchumi wa taifa letu. Ukiangalia takwimu, kwa mfano mwaka uliokwisha, kabla hata maboresho ya bandari, ilisafirishwa takriban tani 177,000, wakati uwezo ulikuwa takriban tani 400,000 mpaka 580,000. Kwa tulifanya kazi chini ya kiwango, lakini matarajio ya mkoa na matarajio ya serikali kwa uboreshaji uliofanyika kwa bandari ya Mtwara sasa ifanye kazi kwa mwaka mzima kwa kutumia uwezo wake ulio nao. Na nishukuru pia kikao hiki maelekezo ya serikali mahususi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kuanzia msimu huu korosho yote ya Mtwara au ukanda wa kusini mwa Tanzania itumie bandari ya Mtwara. Ni kama haitoshi, tunafahamu kama sisi wakulima wa korosho kwa kiasi kikubwa upande huu wa kusini mwa Tanzania, viuatilifu vyote vianze kutumia bandari ya Mtwara kwa maana ya kanda hii ya kusini. Na nafurahi kwamba takriban siku mbili tatu zilizopita meli iliyokuwa na viuatilifu takriban tani 2850 ilitia nanga hapa Mtwara na kushusha viuatilifu hivyo, na jana nilipata taarifa kwamba kazi ile ya kushusha imekamilika na madawa yale aina ya salfa yameshasambazwa kwenda kwenye maeneo ambayo yanahitaji kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, na kikao hiki cha wadau lengo lake ni kuhakikisha kwamba bandari ile ufanisi wake unakuwa wa 100%. Kama nilivyosema, tulipewa maelekezo ya kuanza kusafisha korosho kuanzia msimu huu mwezi wa 10. Sasa tusingeweza kusubiri mpaka mwezi wa 10 alafu tukute hatuko tayari. Kwa lengo la kikao hiki ni kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi ya msingi kwamba ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu bandari ya Mtwara ifanye kazi iliyokusudiwa ya kusafirisha korosho zote za kusini. Lakini kupitia mkutano huu bandari ile lazima ifanye kazi kufikia uwezo wake wa tani milioni 1 kwa mwaka kupitia bandari.